Yeah.
Baba.
Hip
Baba.
Mzee wa Lax.
hop banjo moja verse tatu, piga kodi mbili tuachie moja.
Piga kodi mbili, unatuachia moja kama kawaida.
Mzee wa Lags, mdogo wake DJ Mandojo yuko hapa.
Hatari sana wanao. Mdogo wake DJ Mandojo.
Baba.
Mzee wa Dojo, Dojo Buti.
Kama kawaida, Dojo Buti.
Bwana kwaje?
Bana mzuka mwingi sana.
Kwa hiyo wakati tunakuja umetufumania kwenye ngazi pale tunaimba tumejibanza.
Bana bana.
Tukashangaa jamaa mbona wafiki juu?
Jamaa anaambia wapandi. Alafu kumbe na baba bana pandeni lifti.
Kumbe sisi tumekaa tunajirekodi tunaimba.
Alafu unasikia vivoko kwa mbali unaona.
Masera anaona kumbe wanachukua vivoko. Sasa pale mlikuwa mnafanyaje? Ndo mzuka ndo
Pale tukaona kwamba sasa
Tuko naimba sasa sasa sasa, naomba niache nitulie kwa muda, ukisemesha ndo unazidi mvuruga, mpenzi naomba nikushike bega, jua hivyo ndivyo nakuaga, tutaonana Disemba.
Yeah. Aya. Aya. Bwana hiyo sasa hiyo Haya bwana, mmetisha sana.
baba.
Yes.
Aminia sana.
Bwana karibuni sana. And leo ni siku nyingine tena tunakutana.
Asante sana.
Nyinyi ndo wasanii ambao ni wa pili kupiga part 2 ya The Classic.
Oh.
Ni kweli.
Kwa hiyo wa kwanza alikuwa ni Benja. Benja naye alikuwa na story nyingi sana, tukabidi tuendelee.
Baba.
Sasa.
Tukapiga, unajua. Kwa hiyo back again mmerudi na leo inabidi tuzungumze.
Ndio.
Tutazungumza mengine. Tulikuwa nazungumzia ngoma ya kushirikishwa hapa ya Nelly, Didi pamoja na Mafili ambayo tumeona Mafili anaitwa Grammy Award winner just kwa hii song tu. Hivi nyinyi mnakumbuka how many songs zimeshirikishwa?
Kwa haraka haraka ni ngumu kwa kweli, lakini
Hamsikumbuki?
Lakini ni nyingi.
Nyingi.
zile ambazo labda zilifanya poa sana ndo rahisi kuzitaja time to time, lakini ni nyingi.
Kuzitaja. Yeah. Nyingi sana eh?
Yes.
Okay, sawa. So leo kwenye part 2 yetu hii tutapita huko kote huko ambako mmeshirikishwa.
Twende kazi baba.
Twende kazi baba.
Kule kwenu kule, unajua last program ile tuligusa sana za kwenu,
Kabisa.
Sawa.
zile hits kubwa kabisa.
Ndio.
So leo tutapita huko ambako mmeshirikishwa huko.
Sawa.
Tutapita huko. Alafu kwenu tutapita kidogo kwenye Nikupe Nini, kwa sababu hii ndio project yetu ambayo imetukutanisha tena kwenye hii part 2.
Yes.
So hii tutaigusa kama kawaida.
Yes.
Sawa.
And then tutarudi kwenye
So unajua ukiwa kocha unakuwa unapanga wachezaji.
Kushirikishwa.
Sasa mnajua wanangu
yeah.
Unapita hivi.
hapa tutafanya
Sawa.
Yule baba yule.
mzee wa Lags
Okay.
Baba.
Kwa hiyo mimi naomba tuanze na moja kati ya kazi ambazo leo tumezichagua na zitakuwa ni Classic Jam na Classic Jam of the Hour number 1. Au sio bana?
na classic artist in the house.
Classic Jam of the Hour number 1 leo. Kuna ngoma moja mlifanya na Professor J. Mnaikumbuka?
Yes, ndio.
Hivi tunaipiga ipige kidogo hata kwenye bandi tumkumbushane.
Mnaikumbuka eh?
Yes.
Mnaikumbuka vizuri?
Tushikane maskani, niambie nilipokosea, niambie nilipokosea, sema mapema neno lako nitalipokea, sije nichache shabiki.
Ewa. Hapo hapo. Hapo hapo. Hapo hapo. Unakumbuka mwaka gani? Mnakumbuka? Ndio mwaka
Hii nafikiri ilikuwa ni mwaka 2004 au na 5 kati.
4 au na 5 eh?
Kwa sababu ilikuwa ni kipindi ambacho tunapata safari yetu ya kwanza ya Uingereza.
Yeah.
Yes.
Acha bana.
Kabla ya kusafiri ndo tulikuwa tumeita.
Kabla ya kusafiri tukaenda tukaua kwanza.
Afu ndo kesho yake tukama tunaondoka nadhani.
Yeah, sure.
Ah, mlikuwa mnaenda
So labda 2004 au na 5 humo humo.
Na 5. Na ilikuwepo kwenye albamu yake ya Joseph, ya Professor J.
Joseph, yeah. So ilikuwa ndio hello.
Nakumbuka tulikuwa bado kidogo tuipanchi kwa sababu tulisema kwa sababu ya safari, tukasema hata tukirudi ndio
Ya safari.
Ah.
tungefanya, lakini sio tuikataa kwa maana ya kukataa, hapana, lakini yani tulikuwa tunaona muda ulikuwa kama ni tungefanya kwa mapepe, isingekuwa kama ambavyo tungetaka itokee.
Kwa hiyo almost ilikuwa muikataa yani kwa sababu kwa ajili hiyo. Yeah. Okay.
Yeah.
Tukasema labda tuipe muda mwingi kama tukirudi tufanye kwenye ukubwa wake.
Ah, okay.
Sema nadhani naye alikuwa ana haraka kufanikisha yake. So ilibidi tena hapo brother Gad naanza za kukomale na bwana, inabidi bwana mumfanyie brother, kwa sababu kweli hamjui na nyinyi siku moja mtamhitaji kwenye chenu, so lazima mshiriki kwenye hili.
Yeah.
Na kwa sababu unajua na sisi ni tunahitaji kufika mbali, so we needed Professor J, tulikuwa tunahitaji sana kufanya naye vitu kama hivi.
Yeah, sure.
Kwa hiyo tuliona ni one big opportunity, tukasema family life tutafanya kwa uwezo ambao ametujalia Mwenyezi Mungu.
How was it studio na professor? You know, wakati ule kila mmoja alikuwa anamuogopa professor, unajua. Yaani wasanii wachache sana ambao walikuwa wanaweza kwenda Hata wanaoimba yani, unajua sio tu wana
Kabisa kabisa. Yeah.
Sema sasa yeah.
rap.
Kweli.
Yeah.
Sema si unajua sisi unajua tuna style yetu ya music ya tofauti. Nadhani hata AJ aliiona hiyo na ndio maana alikuwa iko comfortable kutaka kufanya na watu kama sisi. Kwa sababu sisi ukiangalia kweli kama unavyosema Jay ni msanii mkubwa sana kabla hata sisi hatujafanya chochote kwenye game. So ilikuwa ni kwanza ni dream za kufanya na watu kama wao. Halafu yeye katuangalia kwa ukubwa huo kwamba hawa wakiweka sauti kwenye nyimbo yangu lazima italeta tofauti, kwa sababu kweli wapo waimbaji wengi lakini ule utofauti ambao walikuwa wanautaka ulikuwa lazima upatikane kwa Mandojo na Domokaya, kwa sababu sisi tulikuwa tuna style yetu unique sana kabisa ya uimbaji.
Yeah, definitely.
Yes.
Sure.
So the session was very great na tunatamani hata tufanye naye tena kwa sababu tunamwombea Mwenyezi Mungu arudi kwenye hali yake salama kabisa, awe mpya kabisa ili tuje tufanyage tena na tena.
Yeah.
Lakini ile session tunakumbuka ilikuwa ni nzuri kwa sababu kweli tulikwenda tulikuwa kama tunasua, lakini tulivyofika pale unajua mizuka ya studio. Basi mizuka ilivyokuwa vizuri, basi tulikaa tukachora vizuri chorus, na chorus tulichora pale pale kama sikosei.
Kabisa tulichora pale pale studio.
Pale yes, chorus tulichora pale.
Pale pale. Who was alikuwa sub behind the machine? Ake Sound Crafters kulikuwa kuna mwenyewe Enrico, alikuwa mwenyewe.
Alikuwa Enrico mwenyewe, alikuwa mwenyewe.
Lakini pia Bizman alikuwepo.
Na Biz, yes.
Biza alishiriki eh?
Vile vinanda hivyo Bizman.
Bizman alikuwepo.
Bizman ni
Yeah,
Yes.
mtu mbaya sana.
mtu mbadi sana. Walikuwa wakikutana na Enrico na Bizi,
Bizman hatari.
Yeah.
wote wana vitu vyao, kwa sababu Bizi ni mbaya sana kwenye vinanda.
Moto unachubika. Bizi mbaya.
Unasikia vinanda vile.
Bizman mbaya kweli.
Baba.
Bizman pia ameshiriki sana kwenye upande wa project yetu ya Taswira, baadhi ya ngoma za yeah.
Taswira eh?
Nyingi kapita pita sana kwenye vibodi vibodi.
Including One Knock Knock na zingine zingine.
Yes.
Okay.
Yeah.
Yeah.
So this ilikuwa album tayari ya kwenu?
Ipi?
Album yenu?
Albamu ya yeye ilikuwa tayari, ilikuwa ndo ilikuwa mwaka huo huo ambayo ilitoka Taswira,
Sababu ndio ilikuwa mwaka huo 2004.
Yeah.
na ndo hiyo mwaka huo huo ambao tulifanya nyimbo na Professor J. Nafikiri kama imepishana basi imepishana kidogo.
Okay. So kumbe hapo najua kuna story nyingine hapa. Baada ya vile vichapo vile make waliosikiliza part 1 wanaelewa vichapo. Vichapo vya kukaribishwa da.
Tauni hapa.
Mkabaki na suruali. Nani alibaki na suruali moja?
Mimi nilibaki na suruali hapo inatobo. Sema suruali yenyewe ilikuwa.
Ilikuwa suruali yake si ilikuwa na maji ya betri kama imetoboka kwa chini hapa.
Alafu mjomba buti lake rangi ya bagia wakapita nao.
Mimi nilibaki na kiboksa kwa sababu unajua tumetoka Arusha joto da bana.
Nimesahau nani aliwazima nguo. Alafu
Baba mdogo Kiki.
Babu mdogo ndo alinipa suruali mimi sasa ambayo ilikuwa inafika kwenye ugoko.
yeah, ikawa inakuruka kinjiwa.
Njiwa.
Unajua tolu mnyama alafu da.
Baba.
Sasa yani nilikuwa na kutoka kwenye dhiki mnaingia kwenye neema.
Ndio.
Na umekuja kuniambia wakati mnafanya hii track kumbe mlikuwa mnaelekea
Yeah.
Kwenye Uingereza tulipata show ya Uingereza.
UK.
Kwa hiyo ina maana ilikuwa kama siku moja imebaki.
This trip ilikuwaje? Yani ndo nataka nijue hii trip ya Uingereza.
Yaani hiyo trip kikweli hata sisi wenyewe na mwanangu Domokaya tulikuwa tunaulizana, mwanangu tunaenda kuimbia nini wazungu? Kwa sababu unajua mwanzo tulikuwa hatujui picha kule itakuwaje.
Okay.
Lakini kitu tulienda kukutana nacho kule kilitusurprise hata sisi, kwa sababu kiukweli tulikutana na watu wengi, wabongo wengi, wa Kenya, wapi, unajua wanapenda kujikusanya, saa nyingine wazungu wenyewe, na walienjoy sana show yetu. Show yetu ilikuwa kubwa kuliko watu wote waliofanya show siku ile,
So you had no idea nani mlikuwa mnakwenda kumtumbuiza wala nini, lakini mkakuta kwamba watu yeah.
kwa sababu unajua ugeni, mara ya kwanza tujawahi kufika Uingereza, tunapasikia tu, tunapaona kwenye movie na nini. Sasa tunajiuliza tunaenda kuimba nini kule, na kipindi kile ndio kwanza ndo tuna nyimbo yetu hiyo Nikupe na Wanokunoku, nafikiri na hizi nyimbo kadhaa ambazo zote kama vile zilikuwa hazina video, hazina nini kwa kipindi kile.
Okay. Yeah.
Lakini zilikuwa nyimbo kubwa na zimeshapenya mpaka kule. Kwa hiyo tulivyofika tulikuwa surprised sana, kwa sababu watu walipenda na mapokezi yake yalikuwa makubwa.
Ilikuwa makubwa, right?
Tukarudia mara tatu tatu pale, na wasanii walikuwa ni wengi, lakini wote wakiulizwa, jamani nani watakuwa wale warudie, Masai warudie.
So ilikuwa kama festival hivi eh?
Ya ile ilikuwa ni Miss Tanzania London ya kwanza au ilikuwa ni ya pili?
Yeah, ndio ilikuwa
Ah, ilikuwa Miss
Ilikuwa ni
inaitwa
Tanzania London, okay.
Miss Tanzania London. Kipindi kile walikuwa wakifanya Miss Tanzania hapa, na watu wanaoishi London nao walikuwa wana organize kwao, wanapata mshindi wao anakuja kushiriki hapa Tanzania.
Bongo.
Kwa hiyo katika wasanii walioalikwa, sisi tulialikwa kwenye hiyo tamasha pia.
Okay. Aha. Mzee, ilikuwaje baada ya kuwa unakula mbungo mzee kwa mara ya kwanza?
Kwenda UK, maana Domokaya ndo alikuwa ana visa vingi.
Mimi
Huyu ndo ana visa vingi kuliko wote.
unaweza kukuta jamaa ndo ana visa vingi sana vyake vya kimya kimya tu. Sasa mimi nilikuwa mdogo, unajua huyu jamaa alikuwa kidogo mkubwa.
Baba.
Kwa hiyo alichokuwa akifanya huyu mimi nilikuwa nafuatisha.
Yeah.
Huyu alikuwa na visa, lakini nini?
Kabisa kabisa.
Yeah.
Tulivyofika kule mimi nilikuwa namwambia tu mwenzangu kwamba bana hapa tupo kama kwenye movie mwanangu. Kama unavyoona movie za Arnold au movie za Van Damme. Yaani buti alichafuki, pasafi kila sehemu, unajua mapaving nini lami.
Wasafi. Kweli.
Yeah.
Nikamwambia mwanangu ganda hapa kama tupo kwenye movie mwanangu.
Yeah.
Tunachokifanya tunatoka tunachora box tukitoka pale tunapoishi. Tunakwenda taa, tunaenda taa, tunarudi taa, tukirudi hapa tujapotea.
Tunapiga zetu boxi. Tunarudi tap. Kwa hiyo tunajua
Hamjapotea.
Lakini huko tushafanya mambo yetu tunayataka, kama ni supermarket tutakutana nazo huko kama nini.
tumefika.
Kwa hiyo tulikuwa wenyeji wa hivyo.
Ah. Yeah.
Lakini pia nilikuwa nawasumbua wale wenyeji wetu kwamba bana mi bongo ujue silagi sana baga, kwa hiyo kama vipi ndio muda wake huku msinisahau.
Baada pizza.
Wananicheka lakini wananinunulia na jamaa anapata kuponea hapo hapo, hata kama alikuwa hajasema mapiza nini, ule Pepsi mkombe mkubwa ule wananiliu ule sinajua wa soda
Pizza pizza nini?
Oh, soda, yeah.
namna ile, yani namna hiyo mwanangu.
So it was fun, eh?
So
Lakini
Sana sana sana.
yeah.
najua kwa show ya kwanza ya nje kidogo
Sana. Unajua mara nyingi watu waga wanajenga picha zao.
baada ya msoto mzito, alafu kumbuka, yani mimi nakumbuka ule msoto kwanza, bata zinaanza kuja.
Sana. Msoto mzito alafu unaanza kuona bata hizi hapa zinakuja. Alafu sisi mfano mimi nilikuwa najengaga Uingereza yangu kwenye kichwa.
Tulivyoanza kupanda samani.
Yeah.
Yaani nilikuwa nikisikia Uingereza naijenga Uingereza yangu na labda itakuwa kitu fulani, lakini nilivyoenda nikakuja kugundua kumbe ndio Uingereza hapa.
You get, yeah, una fikra zako.
Unajua picha niliyokuwa nayo na picha niliyokuwa nimeikuta nikawa ni kama vitu tofauti. Lakini ndio hivyo, kwa mtu yoyote anayeenda sehemu ambaye hajui lazima anaanza kujenga picha yake
Afu
Of course, yeah.
kwanza.
sisi staili yetu ilikuwa ya kijanja, kwa maana tukiwa tunaenda kule hatuendi tumevaa hivi eti tumelipuka kama kule. Sisi tunaenda pale posta wapi pale ule mtaa wa Samora eh?
Kikacha. Pale hapa walikuwa wanauza nguo za tamaduni za kitamaduni
Tunaenda tunanunua zetu matisheti yetu hapo, pundamilia wamejaa watu wa kutosha nani nani, si unajua masimba nini.
Tanzania nyingi sana nini.
Ndio tunaje sio black full culture, lakini full music.
Sema mjomba nilikuwa na mbinu tu. Mjomba sasa alikuwa anataka watoto wa kitasha.
Mzee wa Lags hapo Samora sijangoa.
Madodo. Hajapewa dodo hata moja.
Lakini ilikuwa ndio hivyo.
Mimi so kwa sababu nilikuwa mkacha sana. Nakumbuka nilikuwa namtaniaga sana AY nikikutana naye brother.
Yeah.
Namwambia mzee wa artificial, kwa sababu yeye anapiga macheni nini, namwambia hizo artificial sisi tunakula natural. Napiga yale nini imetengenezewa gitaa ya shanga ile, na gitaa ya shanga mkono huu na gitaa ya shanga mkono huu.
Makacha.
Namwambia ni mimi ni kacha.
So mlikuwa mnafeel kabisa kwamba sisi twende
Yes.
Kabisa kabisa.
Yes, like kwa sababu kweli tungesema tukashindana nao kuvaa hata washabiki wangetufunika.
muonekano fulani wa kitamaduni hivi, au sio?
Sisi tunapambaza hivyo kama ambavyo wako wanazo
Unashinda kabisa.
Hata
kule.
Na hiyo ilikuwa fursa pia kutangaza hata Tanzania yetu na muziki wetu na Bongo
washabiki wangetufuniki.
Yeah.
Flava yetu, kwa sababu ilikuwa inatusogeza sana hasa kwa Bongo Flava, kwa sababu kipindi kile ndio kwamba inaanza anza na watu wengi walikuwa hawaamini kama inaweza kapenya mpaka Ulaya.
Mnasogea. Okay, sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo ilitusaidia kuonyesha kwamba Tanzania kuna vitu, kwa sababu tukivaa wanajua wale wa Tanzania.
All right. So let's get back kwenye song yenyewe. What exactly Jay alikuwa anataka kukisema hapa? Maana okay, get well soon Professor Jay, lakini alichokuwa anakisema na nyinyi mkawa mmetia kama huruma hivi.
Yeah.
Yes.
Is there any story ambayo mnaijua behind the song ama hajawahi kuizungumza yeye mwenyewe, right?
No, hapana, hajawahi kuizungumza. Lakini unajua Jay siku zote anaandikaga maneno ambayo yanakopo hivyo controversial.
Okay.
Yaani unaweza ukafikiria maana, yes.
Yeah. The first interview ambayo tumefanya hapa kwenye The Classic na Professor Jay, every song ambayo ilikuwa inasikika kulikuwa kuna story behind. Yani
Lazima.
Yeah.
alikuwa haziandiki tu hizi. So
Anaandika kwa sababu
Mimi ninachokijua nilikuwa nikutanaga na Professor Jay mtaani hii nyimbo.
ana
Yaani huwa naimbishwa chorus sana. Yaani naimbishwa ile chorus hata mara 100 utafikiri yani
Yeye mwenyewe anakuimbisha au watu?
na yeye ndo anayeniimbisha.
yeye alikuwa anaipenda sana hiyo chorus.
Prof akinikutana anaanza lazima nianzishie hapo twende nisamee na nikimba kabla sijamaliza tunaanza twende ni unaweza kupiga hata mara 100.
Alikuwa na alright. So popote mkikutana.
Sasa unakuta labda nimekuta sehemu labda tunapata pata labda vinywaji kidogo.
Alright. Yeah.
Mpe domo naye zake hata 4 au 5 sio? Lakini sasa unakuta mpaka mwisho wa siku sijafungua hata moja bado naimbishwa tu.
Unaimba.
Mpaka wanaziona kama vipi anamwacha hata apige mbili kwanza.
Basi apige hata kwa sababu vocal ziko
Sababu nitaimbishwa, lakini unajua love alikuwa nayo.
Alright.
Ananiambia mdogo wangu
mzee wa Jacob.
Yeah.
mimi nina deals nyingi sana nikakupa na nimefurahi kukuona wewe kuliko hata wewe ulivyofurahi nadhani kuniona. Nawaambia brother hujui tu.
Bwana, get well soon Professor Jay.
Yes. Yes.
Bwana, sawa.
Na
Tumesikiliza ile na Prof ile na tumeweza kujikumbusha vitu vingi, ingawa najua hatujamaliza pale.
baba.
Lakini sasa twende kwenye Classic Jam of the Hour number 2, right?
Baba.
Sawa. Sasa kwa sababu najua safari yenu itakuwa hatujaitendea haki endapo kama hatutazungumzia video yenu mpya ambayo mmeiachia, right?
Kabisa.
So leo tutafanya kama recap, sawa?
Yes.
Tutafanya kama recap, tutajikumbusha kile ambacho tulizungumza the last time kwa sababu tu ya heshima ya video ambayo mmeiachia.
Sawa sawa.
And Classic Jam of the Hour number 2 itabidi tupige tena Nikupe Nini, au sio bana?
Baba.
One of the famous Bongo Flavors joints. Na wale ambao hawakubahatika kusikia classic siku ile, basi leo watapata kidogo ile recap ya tulichotoka nacho wiki ile.
Baba.
Mwaka ule ilikuwa ni mwaka jana mwezi April.
Baba.
Bana, hadi mwaka kumbe ushapita.
Yeah, sure.
Mwaka ulishapita tangu tufanye classic.
Mwaka umeenda. Zinakimbia sana.
Siku zinakimbia sana. So here we go. Nikupe Nini, Classic Jam of the Hour number 2. One of the famous Bongo Flava hits inaitwa Nikupe Nini, ukipenda unaweza ukaita hivyo. Leo tunaisikiliza kwa mara nyingine kama ni Classic Jam of the Hour number 2 kwenye The Classic ya Mandojo na Domokaya Part 2. Imagine.
Baba.
Classic Jam of the Hour number 2 kwenye Mandojo na Domokaya The Classic Part 2.
Yeah. Yes.
Baba.
Safi kabisa.
Second episode hiyo.
Yes.
Second episode nafikiri tuko kwenye Drink Champs vile, yani narudi mnaenda mnarudi tena.
Kama kawaida.
Ngoja nianze na swali hili leo kwa sababu najua tuna story nyingi sana about this song, lakini tuanzie hapa kwanza. Kitu gani Mandojo unakikumbuka for the very first time mtu akiplay this song? Yani kitu cha kwanza kinachokujia kichwani, memory yako ya kwanza ni ipi?
Memory ya kwanza inanijia shauku lile la kutaka kuingia Bongo Records. Kiukweli mimi nilikuwa na shauku sana, wote wawili hata na mwenzangu.
Yeah.
Tulikuwa tuna shauku sana ya kufika Bongo Record na kufanya kazi na Majani, kwa sababu kipindi hiyo usipofanya na Majani unaonekana kama ni bado sana, kwa sababu alikuwa kuna ubora wa hali ya juu sana kama unavyosikia ngoma hiyo.
Bado hujafanya kazi. Yeah.
Kwa hiyo hiyo memory naikumbuka kabisa. Tuliingia studio pale, nikawa namwangalia mwanangu, namwambia mwanangu, unajua tuko kwa Majani. Kwa hiyo hiyo naikumbuka kiukweli.
Kila mtu ana story yake bwana.
Yes, kabisa kabisa.
KR anakuambia alivyomuona kwamba da mzungu yule, na mwingine alisema nani? Mwingine ni Bwana Misosi, na anakuambia da kwa mara ya kwanza naliona zungu lile.
Zungu lile unajua
Kwa watu wawili walikuwa wanasema hivyo.
Sisi
yeah.
Sasa alikuwa amekuiva.
mimi nitakukumbusha kitu ambacho huwa nakikumbukaga, ambao nikihadisiaga watu waga wanacheka pia, kwa sababu tulipofika pale tuliambiwa twende Alhamis.
Ndo nataka hapo tuje kwa upande wako.
Sisi tulikuja kutoka Arusha, tulikuja siku ya Jumatano.
Alhamis. Ndio.
Kabisa.
Kwa Alhamis tuamkie pale.
Yes.
Kwa hiyo tulikwenda pale kama saa 3 au saa 4 mapema tukupiga kugonga pale ile geti.
Au saa 4 hivi mida hiyo.
Yeah.
Alifungua kile kidirisha kidogo cha getini kile, yule mlinzi yule.
Yeah.
Oya nani? Tukamwambia bana sisi wasela wa gitaa bana, P-Funk atuambia tuje hapa leo.
Yeah.
P-Funk atusemaga wasela wa gitaa wa Arusha wale.
Wasela gitaa Arusha vipi? Tukamwambia mwambie wasela wa
Alikuwa anaita wasela wa gitaa. Okay.
Kwa hiyo kwa hiyo tukamwambia mwambie tu wasela wa gitaa wapo hapa.
magitaa wapo hapa.
Asema jamaa amshwagi. Tukasema amshwagi.
Amshwagi.
Tukaangalia basi weka muamshe tu mwambie wale jamaa. Ati anasema amshwagi basi kwa anaamka mwenyewe saa ngapi? Kama saa 5 saa 6. Tukaona inabidi tusikilizie. Basi poa. Kwa hiyo tukawa tumenyuti pembeni hapo, gate kwa pembeni hivyo, like opposite. Akaja nakumbuka alikuja K wa Mapacha.
K wa mapai. Yeah.
Katika story tukamtambua yeye ni K, kwa sababu kuna nyimbo kama vile Kibongo Bongo, sijui nini kipindi ile tulikuwa tunazijua sauti ile.
Ndio. Yeah.
Wewe ni K yeye bana yeye, tukaongea nao story nini tukaongea naye. Wakaja madogo wengine tena sijui walikuwa wakina nani, wakaenda kugonga tena gate sasa. Yule mlinzi nani aliwajibu bana, kompyuta mmeambiwa mbovu leo sirekodi. Umeelewa? Wale madogo wale wakaona huyu anakuwa anatuchemsha tu
Story inageuka.
Anatuzingua.
huyu mlinzi. Wakaendelea kugonga. Sasa akatoka mzungu sasa ndani.
Mzungu katoka sasa.
Sasa yule mzungu yule alipotoka sasa, mkubwa wa kazi anavyokuja, unajua wale jamani walikimbia wote kutoka kwenye lile gate, walikimbia pa, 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 pa. Sisi tunadua.
Tunashangaa hii.
K naye alitoka hapa akakimbia naye pa, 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 pa.
K nayo bunduki.
Tukabaki sasa mimi na mwanangu tunaangaliana.
Tumebaki tunaangaliana, tunaona hehe, sasa hapa mzungu leo.
Sasa sisi tunayemtaka ndo anayekuja. Sasa tukimbie na sisi kama
Tunaona mwanangu tunakaza hapa, tukakaza.
kwa hiyo wanangu tukaze tumfuate sababu huyu katuita ujue. Kwa hiyo tukasogea pale akatuambia bana leo sifanyi kazi, kompyuta imezingua. Sasa tukamwambia Hey bana geti ni tukamwambia wale kule.
Tukamwambia bwana brother, sio sisi bwana.
Wale kule ndio.
Wale kule wamekimbia, wale kule.
Ndo wanagonga geti, okay.
So akatuambia kompyuta leo imezingua, kama vipi tufanye tena kesho.
Okay.
Tukamwambia hamna shida, kwa sababu yeye alikuwa kashakasirika pale. Huwezi kusema eti ah bwana mtuambia tuje leo. We.
Hawezi tena. Kwa hiyo
Tukamwambia bana poa bro, hamna shida, tukaondoka.
I say nimecheka sana hiyo kwamba na nyinyi mlikuwa mnafikiria kwa kumwaga.
Yeah. Na tukaja tukaambiwa bana nyinyi siku nyingine msisimame.
kimbieni nyinyi, hii ana bastola yule. Tukamwambia sasa mbona hatujawahi kusikia kaua hata mtu mmoja.
Mziki unahusianaje na bastola bana?
Alafu hatujawahi kusikia hata kaua mtu hata mmoja.
Eti hujawahi kusikia hivyo. All right, so ile siku ya pili ile ya kurekodi ile
Baba. Baba.
Sasa hiyo siku ya pili hiyo brother, tulivyorudi ndo tulirudi na mara.
Na majanga sasa.
Kwa sababu tulivyotoka pale tulivyoshindwa kurekodi,
ndo vitu vishe ndo
Yeah.
tulipanga safari zetu zile, unajua kibegi kidogo, unajua
kidogo.
Yeah.
kwamba napiga leo, nikifika pale leo, kesho tunaua, kesho kutwa tunarudi. Tunarudi zetu Arusha. Lakini sasa tumeshapigwa kitenesi cha kwanza.
Yeah.
Kwa hiyo ile siku ya pili au vibana, tulivyorudi kulala kule baada ya kutoka pale na K tulipiga sana misele, akatuonyesha na hapa na hapa na hapa na huku.
Pitisha sana maeneo ya Mwenge Mwenge hapo.
Siku mnanielewa. Kwa hiyo baada ya hapo tulivyorudi kule Vingunguti tulipofikia, ule uchovu wa safari jana yake na ile misele ya pale tulilala sana ujue.
Kwa baba mdogo Kiki sasa. Yes.
Ndo wauni wakapita
Ndo akapita sasa.
Ndo Pita
wakaiba kila kitu.
Pita akapita.
alipopita sasa.
Pita alipopita.
Pita alipopita sasa ndo watu tukaamka, namwambia mwanangu, oya dundo liko wapi?
Yeah.
Maana dundo langu mimi nilipokuwa nimeliweka ni jamaa kalala hapo, kuna coach pembeni. Kwa hiyo nimevua buti langu rangi ya bagia nimeweka pale kwa pembeni. Mwanangu naye kakavua vitu vyake sebleni kaviacha kule au vibana. Sasa mimi nimeamka asubuhi. Naenda zangu msalani.
Hamna kitu.
Narudi nakumbuka kabisa vitu nimeweka hapa. Mbona buti langu rangi ya bagia silioni?
Nakutana patupu.
Namwamsha wewe dojo. Buti langu liko wapi mwanangu? Ananiambia eti viko hapo hapo. Huko ananijibu kama analetea kusingizi. Nikamwambia liko wapi? Hebu angalia. Ndo anaangalia anaamka sasa akili inakaa sawa sana.
Hapo ndo nastuka, hii kumbe kweli tumeibiwa hii.
Anaanza kukimbia na sebleni kucheki dundo lake nayo alipo. Ikawa moja moja.
Da.
Kwa hiyo sasa tukawa tuna ujanja. Yeah.
Moja moja.
Sababu mwisho wa siku tuliporudi kwa P-Funk siku ya pili, nakumbuka huyo tulisema ngempata kibibi au nyava samba.
Nyama saba.
Yeah.
Huyo nyava samba ndo alitutia buku ujue, tukaenda kupata nauli ya kwenda kwa sababu ile dusko ambayo ilikuwa kwenye masuruali ambayo tulikuwa nalo.
Nalo likali limelambwa.
Mwizi bwana.
Kabisa kabisa wakapita.
Mwizi noma. Mwizi alituachia gitaa.
Yaani katika mwizi, mimi namshukuru mwizi kwa kitu kimoja, alitisha.
Mwizi noma sana.
Mwizi alitisha kwa sababu aliiba kila kitu,
Alituachia gita.
Akaacha
lakini akaacha gita.
Akaacha gita.
Yaani angeiba gita tu.
Alafu
Yaani pale gita lenyewe la kuazima.
gita lenyewe alikuwa letu.
angeharibu mchongo.
Gita lilikuwa la msela mmoja anaitwa Mtanzania.
Angeharibu mchongo wote yani tungevurugukiwa kabisa.
Gita lilikuwa la msela mmoja anaitwa Mtanzania. Na baada ya kufanya ile ngoma ilivyobamba, Mtanzania pia alikuja juu sana, akawa anataka gita lake kwa nguvu sana. Kwa sababu gita likawa sasa linaonekana onekana kwenye magazeti na nini na nini, akaona msilangu ile hakuna walipya.
Kaona choyo.
Lakini mwishoni ikawa fresh.
So yatosha kusema kuwa wakati mnarekodi hii ngoma na Nikupe Nini mlikuwa mna hasira sana kusema kweli kabisa.
Kabisa kabisa, tulikuwa tuna hasira sana na tulikuwa tumejipanga kwa sababu kikweli tulikuwa tuna mazoezi ya kutosha.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yaani hata Majani mwenyewe nafikiri wakati tunafanya ngoma aliona kabisa kwamba hawa madogo wana energy kubwa sana, kwa sababu hatukumsumbua kabisa.
Kubwa sana.
Akitupa ingiza vocal watu tunatandika muda wote tumemaliza. Yaani tunanyoosha, tulikuwa tunanyoosha kwa kweli.
Mlipiga one take nini?
Yaani tulikuwa tunanyoosha hata kama sio one take moja kwa moja, lakini tulikuwa tumsumbui.
Yeah, okay. Mlikuwa mmemsumbua.
Tulikuwa hatuna tamaduni za kusumbua maproducer.
Because zamani pia
Kwa sababu
Mpaka leo.
wazee mlikuwa mna hiyo ya kupiga one take hiyo, yani mzee
yeah, time to time tumefanya sana sana.
Kabisa.
mtu
Sana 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 sana.
Hata Dingi ilikuwa ni one take tu.
akipiga ananyosha. Dingi
One take mwanzo mwisho.
Yes, kwa sababu unajua nyimbo ambazo tulikuwa tunazirekodi Jabir, tulikuwa ni nyimbo ambazo tumezifanyia mazoezi zaidi ya miaka miwili. Kila siku tunaziimba.
Yeah.
Yaani ni sehemu ya maisha yetu. Kila siku ya Mungu tunakaa tunapiga mabanjo tunazimba nyimbo hizo hizo, nikupe nikupe kewa knock knock, ni aje, zote zote. Kwa hiyo ilikuwa tumezimaster vya kutosha.
Do you remember the first day inapigwa radio nilikuwaje Domokaya?
Kurekodi ilikuwa rahisi. Da, hivi wimbo wakati unapigwa umetoka, sisi kwanza hatukuwa tunajua.
Yeah.
Sisi tulikuwa tulirudi Arusha baada ya kurekodi. Maana tulivyorekodi na zile tabu zote tulijumlisha, tulikimbia Arusha haraka sana.
Yeah.
Yeah.
Tulipofika sasa kule nyimbo ilitoka huku nyuma, wakati sisi tulikuwa tufahamu. Lakini tulikuwa tunakumbuka time to time tulikuwa tunampigia P, bana vipi? Asa bado bado kidogo subirieni. Na sisi tunajua tena poa, hamna noma. Kwa hiyo nyimbo ilivyotoka sisi hatukujua, lakini baadaye walikuja kwenye show, nadhani ilikuwa show ya Professor J.
Yeah.
Ilikuwa inaitwa Mapinduzi Halisi, kitu kama, ambao walikuja nadhani wakina Nature, wakina
Yeah, alikuwa nafikiri.
Kina Nature.
nani, kina nani, maniga wengi wengi walikuja, kina Fei, kina nani.
Na ndo tulipata sisi nafasi ya kuisikia, sababu kuna wengine ndo walipata kutuona, lakini Nature alikuwa kashatuona before na ndo alituhook up na P-Funk kama
Yeah, sawa, historia naikumbuka.
kwa hiyo wale wengine sasa walivyokuja wakati maana tuko na tabia tukisikia wamekuja tunaibuka hotelini na gitaa letu. Tunajua tuna vita vyetu wenyewe vya chini chini. Kwa hiyo tukitimba na gitaa pale sasa tunakuta yani wakina FA wale wakina nani walikuwa wanatuimbia ule wimbo.
Yeah.
Tukashangaa ni wasanii wakubwa wanaojua nyimbo yetu vipi? Yani tukawa tunashangaa
Kwa hiyo ina maana muda ulikuwa ushapotea hapo.
Yaani huku mjini nyimbo ilikuwa na hit tayari
wimbo ulitoka.
Kama miezi mingapi hivi unaweza ukakisia?
imetoka. Yaani kwa sababu kipindi kile unajua hatukujua ilitoka kwa muda gani, lakini ilikuwa ishahiti. Kwa
Kwa hiyo inawezekana ikawa ilikuwa kwa muda mrefu sana.
na kipindi kile kuna radio ambayo ilikuwa na radio huku tu. Kwa hiyo kule mkoani ilikuwa haijafika.
Yeah.
Kwa hiyo ikawa inapigwa sana ile nyimbo.
Okay.
Sisi tumekuja kuisikia stejini. Kwa hiyo tunapanda pale stejini tunaenda kuimba na nyimbo ndio imewekwa tu perform. Kwa hiyo tukapiga playback na huku tunaisikiza kwa sababu nyimbo ni ya kwetu, kwa hiyo tunaijua.
Mnaijua.
Hatukupata muda wa kuisikiliza kwanza tujue kwamba ikoje ikoje. Kwa hiyo tukawa tuna perform na huku na sisi tunaishangaa kwa sababu Majani alifanyia mixing yake badili kidogo tofauti, hasa zile intro na nini, alitengeneza kwa mtindo wake mzuri zaidi.
Ah, okay. Okay.
Kwa hiyo si wenyewe tulikuwa surprised. Yeah.
All right. Sawa. Inani
Kingine kikubwa labda kabla hujamaliza, tulivyoipata sasa, tulivyopata na sisi kuimiliki, yani hata ile CD tu tukawa nayo.
ya kwenu yani.
Ilijuta.
What do you mean ilijuta?
Hebu malizia hapo.
Tuliipiga kama mara 8850 hivi na zaidi.
Kwa sababu mwisho wa siku unajua tunaendelea na shughuli zetu.
Yaani mpaka CD yenyewe, yani kaona hawa wajomba kama kunitendea haki, wakunitendea haki.
Tulisikiliza, tulisikiliza, tukafurahi, tukafurahi. Tukaekea repeat, tukawa tunaendelea na mambo yetu mengine, lakini inaendelea kulia tu.
Because that was the first song, si ndio?
Yes, yeah,
Ya kwanza kabisa.
Yes, ilikuwa ni wimbo wetu wa kwanza kabisa
hiyo single
Yeah.
kurekodi.
yetu ya kwanza. Na alafu nakumbuka kipindi hiyo DJ Mandojo tuna vifaa.
Kwa lazima muone shauku nayo.
Kwa hiyo hali swala la kulipiti na kuipiga ilikuwa sio issue.
Vitu vya kawaida sana.
Kwa ilikuwa wakati huo unafanya hustle zako za DJ.
Yes, nilikuwa ni DJ na
Na mimi nilikuwa DJ
Yeah.
yeah. DJ msaidizi mdogo
msaidizi, ingawa sigusi mashine.
Mdogo wake.
wangu hapa.
Ingawa
Tunapendelewa kweli tukienda kwenye masherehe nini? Kwa DJ, vinywaji kwa DJ pale.
vinywaji kwa DJ pale, vinywaji kwa hiyo unajua kwa DJ waga ana share yake bana.
Kwa hiyo mdogo wangu naye akawa akauki, si unajua? DJ siku zote anapendelewa, kama msosi anapewa hewa kwanza kwanza, vinywaji nini.
Peleke kwa DJ pale. Ndio maana jamani chague hii kazi nimegundua.
Nafurahi.
Baba.
Timba anaiweza hiyo.
Nakubali.
Dak.
So let's get back sasa kwenye wakati tulionao. Maamuzi ya kuifanyia video baada ya miaka 19 hivi yalisababishwa na nini hasa?
19.
Nini huo msukumo mlitoa wapi? Because watu wengi unajua and nobody aliamini kuwa au jamaa wanatania ama wanafanya kweli video, unajua eh? Na yani hamna mtu alikuwa anaamini kwanza, lakini kweli na mmekuja mmeifanikisha.
Yeah. Sometime unaweza kuwa una vision peke yako, lakini watu wasielewe mpaka utakapoifanyia kazi na wao waone sasa.
Yeah.
So nadhani tulikuwa nayo hiyo, lakini pia hata pia tulipata msukumo kwa sababu pia Mchizi Mox naye alifanya kitu kama hicho hivi karibuni.
Yeah. Chupa nyingine. Yeah.
Na hata alitaka alituconnect na huyo director ambaye naye alikuwa anatamani kushoot huu wimbo.
Okay.
Lakini sisi tulikuwa tuna plan hii before pia, ila tulikuwa tunaijua tutaifanyia lini, sababu tulitamani kweli tukuifanyia kazi hii idea, na tulikuwa na nia ikupo. So hii ilikuwa nia tuifanyie wa Knock Knock na Lady Jaydee.
Ah, One Knock, okay. Okay.
Sema tukashauriana na mwenzangu, sema unajua ndio wimbo ambao tutambulisha na ndio wimbo wa kwanza, so tuupe heshima yake. Mwenyewe anasemaga tunaikatia keki hiyo, lazima tuikatie keki hiyo sababu ni
Yeah.
Keki ya miaka 19.
wimbo umekaa miaka 19. So tukasema tulifanyie kazi, na hapo ndo tulipomtafuta director Ezra Brown. Lakini pia wakati tunarekodi clip kimoja tukatuma kwenye Instagram. Kuna kampuni moja ilitokea ambayo ni ya production inaitwa Lokoma Empire, ambao walitupa vifaa, akasema nyinyi tutawapa offer ya vifaa mfanye video.
Ah.
Na hiyo clip ambayo nyimbo tulikuwa tunaimba ambayo ilikuwa ni wimbo ni Hukumu Mola, ni one of the song in the album ya Taswira ambao
Yeah.
Yeah, ndio.
haukuwahi kutoka.
Yeah.
Yeah.
So nadhani alipenda ule wimbo, lakini sisi tulikuja tukasuggest tutafanya video ya Nikupe kwanza, kwa sababu
Yeah.
Okay.
Nikupe ndio ulikuwa wimbo wa kwanza kutambulisha, tutaipa heshima yake. Then tutaendelea kufanya hizo project, sababu nia ni kufanya the classic album yote ile remake, kwa maana ya kwamba sio kurudia tu nyimbo, maana nyingi kama Nikupe umeona imetoka hivyo hivyo ilivyo na ina bond na watu, kwa mtu ana story nayo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kuna zingine zitafanywa remake kwa maana ya kushirikiana na wadogo zetu, lakini zote nyingi nyimbo kama One Knock Knock, kama ni Aje na Juma Nature, kama Taswira na kina Inspector, zile
Safi. Yeah. Saidia, yeah.
Zile zitoka vile vile.
bado zitapewa ukubwa wake, kwa maana zitapewa kama zilivyo na zitapigwa tu video.
All right.
Kwa hiyo tushaanza kufanya cover pia ya album, cover mpya kabisa ambayo tunatokea vizuri, achana na zile cover ambayo ilikuwa mwanzo ya Taswira.
Itapatikana cover mpya kabisa ambayo inaonekana Mandojo na Domokaya wapya, na nadhani pia kuna package nyingi tumeziandaa, lakini huu ulikuwa ni mwanzo wa kuonyesha kwamba nia tunayo na uwezo bado upo wa kufanya, na nguvu ipo.
Na nguvu ipo.
Na pia kama kuna wadau wanataka kuinvest basi ndio muda. Na unajua unapotaka kuminterest mtu biashara, muonjeshe kidogo, muonyeshe harufu ili ajue chakula kipo.
Yeah.
Sasa na yeye aweze kutia nguvu. Kwa hiyo tunakaribisha pia wafanyabiashara au wadau ambao wanataka kufanya kazi na Mandojo na Domokaya, kwa sababu sasa hivi bado tunajisimamia wenyewe. So tungependa pia kupata watu ambao wanaweza kutushika mkono tukasonga zaidi hapa kwenye kuboresha hili wazo ambalo tumelianzisha.
Yeah.
All right. Bana, yani hapo umemaliza vitu vyote. Naomba niwaachie na wenzangu kidogo walau wapate nafasi ya kuuliza.
Baba.
Yuzo ama Moruo ana kazi mbili, ana shoot na kuongea pia at the same time.
Oh, ni director au sio?
Moruo, because najua hao jamaa wanaongea sana, ujue stories zao haziishaji. Kwa hiyo hapa hapa kabla hatujaingia upande wa pili, wakati huu tunadili na Nikupe, umewasikia na nini labda?
Mjomba tena mjomba.
Yeah.
Mimi kilio changu mara nyingi kwa wasanii wa kitambo kidogo ni upatikanaji wa kazi zao.
Yeah. Yeah.
Nyie mmejipangaje hizi kazi zipatikane kwenye kila platform? Kwa sababu sasa hivi bado, au niseme sasa hivi mziki umekuwa digitized.
Kabisa kabisa.
Kila kitu YouTube, Instagram, Facebook, Twitter na ile mitandao ya kustream.
Yeah.
Yeah, sisi tumejipanga vizuri sana kiukweli, na ili tumelichelewa, tuseme tumechelewa kulianza kwa sababu tumeshaibiwa sana kazi zetu kiukweli kuanzia tulivyoanza, kwa sababu hatukwenda nalo, hatukuwa tumelistukia vizuri muda mrefu, umeona.
Of course. Yeah. Kweli kabisa.
Kwa hiyo nyimbo zetu naona zilikuwa nyingi, unazikuta kwenye akaunti za watu, hasa ukiingia kwenye YouTube na nini, watu wametuibia sana. Lakini sasa hivi sasa tumeshastuka na tayari tuna akaunti zetu ambazo ni za Mandojo na Domokaya, hata YouTube channel Mandojo na Domokaya, na ni mpya, na ndio maana tunahitaji sana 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 wadau wetu waikue, yani waingie kwa wingi ili wapate package zote hizo ambazo tunazisema zinakuja kwao.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tumestuka, na hasa hawa waizi hao ndo tumewastukia zaidi, kwa sababu imebidi nyimbo zetu zote sasa tumeshaziweka kisheria kabisa, tumezisajili, tumefanya nini kila kitu. Kwa hiyo wajipange, kama walizoea kuiba basi huu ndo mwisho wao wa kuiba.
Okay.
Na fans pia wao wenyewe waangalie wanapoingia kwenye hizi platform, waangalie waone kwamba je, hii ni platform kweli, kama ni Mandojo na Domokaya, ni Mandojo na Domokaya. Sio unakuta mtu nikupe ipo kwenye jina la nani sijui nani nani kaitupia, wewe unamsupport yule. Kwa hiyo matokeo yake sisi wenyewe tunakuwa tunufaiki na hizi kazi zetu.
Yeah, kwa hiyo watu wafuate
Wafuate waangalie hii kweli ni akaunti ya Mandojo na Domokaya, wa subscribe ili waweze kupata vitu vizuri vingi vingi vinakuja.
account halisi. Yeah. Yeah.
Tunakuja na vitu vya live, tunakuja na vitu na bendi, tunakuja na vingi tunavyo, na ndio maana unasema kama tuna maneno mengi.
All right. Okay.
Kiukweli tunaweza tukianza kuyaachia yote, naona hapa tumalize.
Maneno mengi. Tutaendelea kuyazungumza leo.
Ngoja kwa kuongezea tu nyama hapo, pia umeongeza swala la digital platform zote, maana kwa kuongelea swala la YouTube tu, lakini tayari tumeshaanza kuchukua hatua kwa watu ambao walikuwa wanaweka nyimbo zetu au kwenye hizo channel zao, let's say the Spotify, Audiomack na nini. Sisi tunashusha zote zile nyimbo, tunaziripoti sawa, kwa sababu tuna haki nazo, na pia tutapandisha sisi kama sisi. So watu hata wakiingia sasa hivi kwenye hizo Spotify, Audiomack, Pandora, Amazon, Apple, iTunes, kokote, you name it. Maana yake watakazo kutana nazo wazifate ambazo ni halisi za Mandojo na Domokaya.
Halisi.
Yes, kabisa.
Okay.
Yaani kama ni anafuata ya mtu mwingine, si anaitwa labda sijui Idi Selemani au sijui nani, maana yake ajue hiyo sio uhalisia, hiyo ni pirating.
Anamfuata mwizi.
Sawa sawa.
Na hao majamaa watakuwa wameinvest hela yao haijarudi, na maana watashindwa kufanya tena video ya Knock Knock kwa sababu kweli wanamfaidisha mtu mwingine.
Yeah, definitely, yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo yeah, kwa hiyo kwenye kuhakikisha kupatikana kazi zetu kwenye mfumo wa dijitali tuko vizuri, yani kama anavyosema tumejipanga na soon zote zitapatikana.
Story kuhusu yeye na binti fulani walokutana kwenye basi akiwa safarini. Story ambayo Soga alitusimulia, story akikumbuka leo analia. Story kuhusu yeye na binti fulani walokutana kwenye basi akiwa safarini.
Walokutana kwenye
Haya. Bwana, inaitwa Story. Soggy Doggy Anter yuko na Mandojo na Domokaya, moja kati ya kolabu zenu hatari sana.
hatari hatari sana.
Story ambayo Soga alitusimulia, story akikumbuka yeye analia.
Noma sana.
Story kuhusu yeye na binti fulani walokutana kwenye basi akiwa safarini.
Bala lake zito hilo.
Sogi ananiambia Aliwasimulia tu story, mara mkaanza kucharaza gita.
Kama kawaida yani alivyo
Mkaanza kucharaza gita na mkaitwist hiyo story.
Yes.
kabisa kabisa hiyo.
Hebu nikumbusheni kidogo, labda tuendelee hapo.
Ya, kikweli kama anavyokuambia, unajua sisi tulikuwa watu wa mizuka sana. Yaani tulikuwa tukipewa mzuka tunaenda na mzuka hapo hapo.
Soge alikuwa anasema hivyo mlikuwa watu. Yeah, sure.
Ndio maana unaona hata vitu vingi tulikuwa tunavifanya, hata nyimbo hizi za kushirikiana tukikutana, yani akitoa idea au hata Sengere hajatoa idea, sisi tunaanzisha makodzi, watu wanapanda, mwishoni inakuwa nyimbo.
Yes.
Ndio zilikuwa staili zetu.
Okay.
Baba.
Yeah, Soge anasema kuwa
Lakini pia Sogi ni mwandishi mzuri wa muda
Sana
mwandishi mzuri,
wote.
wa story na nini
yeah, sure. Yeah.
Yes, kwa hiyo
Anasema kuwa mlikutana tu studio wala haikuwa planned kabisa.
huo ni ukweli na nakumbuka ulipiga gita na Mzungu Kichaa alipiga gita.
kabisa, ni kweli. Nilipiga Mzungu Kichaa alipiga gita gidiru, alafu na mimi nikapiga zile lead.
Alipiga kududu kududu ile kiki kiki.
Hizo mmeongeza
Zile nilipiga. Kwa hiyo tulipiga hii nyimbo imepigwa magita na watu wawili, mimi na Mzungu
Yeah, gita ziliwekwa live. Yes.
na Mzungu Kichaa.
Kichaa.
Bwana.
Sema
Kwa hiyo hii production manake mko nyinyi wenyewe, uko wewe umepiga gita, Mzungu Kichaa akapiga gita na
Yes. Mimi nimepiga gita, Mzungu Kichaa akapiga gita na Majani.
FIFA nikafanya mazi.
Majani na Soge mwenyewe pia alishiriki kwenye kutengeneza vitu.
Yes, yes.
Yes.
So ilipigwa na watu wanne.
Na watu wanne kabisa
Yeah.
I say.
kwenye instruments.
Lazima ijae. Umeona ilivyojaa hiyo?
Imejaa.
Imejaa sana.
Yaani bonge moja la sasa audio kama ile unategemea hiyo video yake itakuwaje?
Ni production yake ni nzito. Itakuwa.
Na ndio maana hata ndugu yetu muona hakuifanya kabisa, naye akaona
Bora hata asifanye video kwa sababu inabidi aweke milioni 100 mezani apige video ya kinyama linaendana na ujazo wa hii audio.
Kwa uzuri ni kwamba Sogi ni kama nyinyi, yani naye
kabisa.
Mkubwa wa kazi.
bado anaonekana kijana kabisa.
Yes.
Kabisa, anaonekana kijana kabisa.
You know, nyinyi advantage pia ni kwamba mnaonekana vijana, ndio maana hata kwenye Nikupe Nini hata zile shori
Bado wapya.
Hivi hujakuja kugundua kama Soggy Doggy ni kakaangu, lakini ni mdogo wangu Care of Mandojo.
zimekubali mama. Yeah, ndio.
Yaani napitia Care of Mandojo.
Kwa sababu Sogi mimi ni mdogo wangu.
Sasa imagine
Sogi mimi mdogo wangu. Kwa hiyo jamaa
umri wa Sogi eti ni mdogo kwa Mandojo.
Man, yes.
Mandojo anafikiri sio mchezo hii.
Hiyo maana yake ni kwamba watu wamepata umaarufu wakiwa wadogo sana.
Wadogo sana.
Kwa hiyo unaweza ukafikiria mtu ni age imeenda. Ndio maana unaambiwa leo unamuita mkongwe.
Yeah.
Sasa huyu akiniangalia mimi unamuita mkongwe, ameniona nilikuwa navaa uniform, anashangaa.
Mdogo kabisa, sio mkongwe.
Haka mbona domo hata hajazeeka unamuita
Yeah.
Kakongwe gani aka?
mkongwe. Mimi ndo kakongwe kadogo hivi.
Okay. Alright, nimependa hiyo.
Kakongwe kadogo.
Nimependa hiyo ya kwamba mlikuwa watu wanne wote mmeipiga Monday track, yani na ikakamilika.
Yes. Piga
Ni story ambayo Soge alitusimulia, ni story akikumbuka yeye analia. Story kuhusu yeye na binti fulani walokutana kwenye basi akiwa safarini.
Oya.
Story ambayo Soge alitusimulia, story akikumbuka yeye analia.
Oya. Oya.
Kuhusu yeye na binti fulani walokutana kwenye basi akiwa safarini.
Sogi uko wapi sasa?
Ni story kuhusu yeye na binti fulani walokutana kwenye basi akiwa safarini.
sema tena, ni story ambayo Sogi alitusimulia.
Simulia, yeye analia.
Story akikumbuka
Story kuhusu yeye na binti fulani walokutana kwenye basi akiwa safarini. Story, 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 story. Yeah, yeah, nahusika. Ni story, ni story, story, story.
Haya.
Yeah, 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 nahusika.
Oya, sio poa ujue.
Baba.
Sio poa kabisa. Imepigwa live hapa, imekumutwa live.
Baba.
History ilikuwa ni chorus ambayo jamaa wameshirikiana na Sogi. So tulikuwa tunazungumzia jinsi ambavyo pia mlivyoweza kuikamilisha mkiwa pamoja na watu wanne mliweza kupiga.
Baba.
Kwa hiyo mle ilipigwa live bwana.
Kabisa. Ilipigwa live. Yaani ilipigwa live, Majani akajaza mavinanda manini, watu wakapiga mavoko, mzigo kaingia sokoni kama kawaida.
Okay. Okay.
Baba.
Hii ni vipi? Na nyinyi mnaifeel kama ambavyo one of the best tracks ambazo mmeshirikisha?
Yeah, one of the best. Yeah, kabisa kabisa.
Kabisa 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 kabisa.
Yeah.
Imetoka kwenye nafasi tofauti sana pia hiyo wimbo.
Sana sana sana.
Watu wengi wanaupenda, ukiangalia hata mtaani, yani watu wengi wanaupenda sana huu wimbo na ulituweka sehemu nyingine tena.
Ukiangalia kabisa.
Okay.
Yes.
All right. So.
Ni jali tu zinaniumiza,
Sinaendekeza. Neno nisamee.
Okay.
Yeah.
Baba.
Ladies and gentlemen, hii inaitwa Kama Zamani, eh?
Kama zamani.
Yes.
Mwana FA amewashirikisha Mandojo na Domokaya na the Kilimanjaro Band.
Yes, wana Njenje.
Nafikiri ni classic.
Hatari kabisa.
Yani
Classic sana. Tena ni hatari na nusu.
One of the best classic joints.
tunapozungumzia classic joint. Yeah, na nusu.
Na nusu, kwa sababu ili ngoma sasa ili ndio limekutana na wataalamu wa live kabisa, mafundi.
Mafundi.
Unapoongelea Kilimanjaro.
You know, ndio nilikuwa nataka nijue, yani nikasema kabisa leo lazima tuidiscuss how was it kwanza, because yani mko nyinyi the Kilimanjaro Band ndio na FA mwenyewe
Baba. Band, yes. Na FA mwenyewe. Alafu kuna mtu mmoja anaitwa Bombenga. Umemsikia yule anapiga marehemu maskini, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi.
alopiga trumpet ile. Yeah.
Ni mtu hatari sana Alikiba. Sasa ukipata picha hivyo vichwa vyote.
Bana.
Mimi nakumbuka wakati tunafanya mazoezi pale Njenje, kwa sababu hii ngoma imepigwa live, kila kitu unachokisikia kimepigwa live.
Kwa hiyo mlianza kuifanya mazoezi kwanza. Kila kitu. Okay.
Kama hata hizo trumpet, saxophone zimepigwa live, magita live, kila kitu live. Kwa sababu wote wazee wa live tulikutana
Bana, sio mchezo.
Yani anamaanisha live ina maana ilirekodiwa kwa mfumo kama ambavyo walikuwa wanarekodiwa watu zamani.
live.
Yes, ndio. Yeah.
Akikosea mtu mmoja wanaanza wote.
Mmoja wote mnarudia.
Mnarudia wote, yeah.
Kwa hiyo ilifanyika kwenye mfumo huo.
Bana, sio mchezo.
Na huu wimbo upeta, mimi nakumbuka tulirekodi zaidi ya mara mbili.
Sio mchezo kabisa. Ni kweli.
Tulishai kurekodi kwa Makochari kama sikosei, lakini tulishai kurekodi pia pale kwa Maneke.
Ndio. Kabisa.
Same same song, lakini baada ya hapo tukaja kuirudia sasa kwa P-Funk ambao baada ya kufanyia sasa mazoezi zaidi. Lakini the same chorus,
Yes.
Kwa maana yake mlirekodi mara tatu.
labda mashairi labda, yeah, na hii ndio ya tatu kwa sababu labda
Yeah, tulikodi mara tatu. Na hii ndio ya tatu.
Na hilo toka ndio ya tatu.
na nadhani sisi tuliendelea kukomaa na chorus ile ambayo tulibadilisha kidogo, lakini nadhani naye pia aliboresha pia mashairi yake kwa upande mwingine.
Hii ya tatu.
Nadhani tuliendelea kuitia nyama ndio imetoka hii kali zaidi.
Okay.
Kabisa.
So ina maana hizo zote ya kwanza ya pili FA alikuwa hajaridhishwa, sio?
Zilikuwa kali, lakini yeye mwenyewe FA kwa sababu ndio mwenye nyimbo,
Alikuwa hajaridhishwa.
Unajua mtu
kuna vitu ambavyo vitaka zaidi. Kwa hiyo akaona bora afanye zaidi, kwa sababu mwanzo tulivyofanya kulikuwa kuna vitu havipo mule, kuna Mbombe Ngao alikuwa hayupo
anajua ku perfect.
Yeah.
mule, alikuwa hajaweka vitu.
Yeah.
Kwa hiyo unaona kabisa alihitaji, kuna vitu ambavyo aliona bado havijakamilika. Kwa hiyo hii ya tatu sasa ndio ikaja kukamilisha kila kitu.
Yule si the choir master bana, unasikia
Kwaya master mwenyewe.
Yeah, kwa yeah.
anajua anachokifanya, so he was about to perfect his work.
Kabisa.
How long mlifanya mazoezi? Mlifanyia mazoezi hii track?
Nadhani kama mwezi, hata kitu kama mwezi mzima,
Unafika mwezi?
Kama mwezi au wiki mbili tatu hivi.
sababu tulikuwa tunafunga duka tunaenda kufanya mazoezi ya huu wimbo.
Yeah. Na tulikuwa tunafanyia pale kwenye ofisi ya Njenje, kwenye nyumba ya Njenje pale.
Okay.
Kwa nakumbuka tushahudhuria zaidi ya mara 5 mara 6 pale kabla hatujafanya huu wimbo kurekodi.
Yes.
That's serious unajua eh?
Yes.
Ilikuwa serious sana, ilikuwa serious sana.
Alitia hela yake vizuri,
Eh?
Na mimi nataka kujua
project ilikuwa ile.
Yeah.
baada ya huo mwezi, siku ambayo mliipiga sasa, mlirekodi, ilikuwa one take au mlirudia rudia mara kadhaa?
Baba.
Ndio maana unaambiwa ilirekodiwa kizamani.
Yaani hii ilikuwa one take kwa sababu ilirekodiwa, yes.
Ile siku yenyewe ya kurekodi.
Ilipigwa one take.
Ilipigwa one take kwa sababu tulirekodi kwa mfumo wa zamani.
Eh bana.
Yaani tulirekodi kwa mfumo wa live.
Okay.
Ndio.
Kwa sababu kila kitu kinapigwa at the same time. Hata sauti tulikuwa tunaingiza kama kwa yeye na huku tunaimba, yani
Yeah.
Na ndio maana tulipangwa.
tunaimba kwa pamoja.
Yaani huyu akijua anaenda ataimba ya pili dojo, mimi nitaimba ya tatu, basi ujue unatakiwa stick na sauti yako.
Ule utaimba sauti ya ngapi? Kuna sauti yako.
Kwa sababu pale kuna mtu mmoja marehemu tena na rest in peace
Ah.
Yeah.
kumuita Waziri, ambaye ndio alikuwa amesimama na sisi kwenye upande wa vocal, hata
Waziri. Yeah.
Yeah.
kwenye kwanza, hata tunafanya mazoezi kuelekezana, sasa utapita wewe bado unaimbaga hivyo, sasa unatakiwa uimbie hivi. So, unajua mafundi ni mafundi tu. Kwa hiyo tulipata sana ujuzi kupitia yeye pia, somehow alituongezea nyama jinsi ya kuboresha kuimba sauti ya pili, hebu imbe hivi sasa.
Okay.
Hii ya tatu imbe hivi.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo ilikuwa lazima tuimbe kwa mfumo ule ili kuipata ile the perfect keys kwa ajili ya ile chorus.
Yeah, wazee walikuwa mbaya sana.
All right.
Wale wazee walikuwa wanajua muziki sana.
Of course wale ni legends mzee yani.
Yeah, na mpaka hiyo nyimbo mpaka sasa hivi hatunao watu wawili tayari, rest in peace Mzee Waziri na Bombenga mwenyewe.
Yeah, kweli. Mzee Waziri na Bombe mwenyewe. Yeah. Okay.
Mungu awalaze mahali pema peponi.
Amin.
Baba.
Unapopata tumia, unapokosa jutia. Starehe na fedha ni kama mapacha, ukizipata mwenyewe utatumia.
Starehe na fedha ni
Haya.
Ni kama mapacha, ukizipata mwenyewe utatumia.
kama
Oya. Okay, anaitwa K Sal bana.
Yeah.
Starehe na Fedha. Hii ilikuwa joint kubwa sana pia kama mnakumbuka vizuri.
mno.
Mika Mwamba alitisha sana kwenye mkono huo.
Huyo ni Mika Mwamba kali.
Okay.
Kaisar alitisha sana upande wako rapping. Mandojo wa Domokaya alitisha sana upande wa chorus.
Wa chorus.
Yaani ni bonge moja la goma Dubwana unaita eh?
Yeah. Yeah, dubwana.
Hilo ni
Yeah.
Haya anaitwa madubwana.
bwana.
Kama
Baba.
So story ya Kaysal ilikuwaje? Because Kaysal alikuwa anajulikana sana mtu wa kulialia na ngoma yake ile ya Mkiwa na nini. But this one ilikuwa iko katika maudhui tofauti.
Kakutana na Wamandavaku.
Kabisa kabisa. Unajua Kesawa alikuwa anasimamiwa nafikiri na John Dilinga. Alikuwa ni nani?
John Delinga wakati huo alikuwa akimsaidia.
John Dilinga. John Dilinga ndo alitutafuta.
Ah.
Nikumbuka mimi alitafuta akatuambia bana tuna kazi na kazi mnatakiwa mfanye na Kesawa. Nafikiri ndo ilikuwa chanzo cha kufanya naye kwa sababu John Dilinga alitutafuta yeye mwenyewe na Kesawa alikuwa ni mwanetu, kwa hiyo ikawa ni rahisi pia kwa sababu tulikuwa tunabeng naye, tunakutana naye kwenye shows na nini.
Okay.
Ile ngoma yake ya mwanzo ilifanya vizuri sana ile Mwanamkiwa.
Mwanamkiwa.
Kwa hiyo ilikuwa rahisi hata sisi kwetu kufanya naye kitu kwa sababu alikuwa na kitu kikubwa na tuliona ana kitu na Jerry ni mtu wetu, kwa hiyo ikawa ni rahisi kwetu kufanya, yeah.
Okay. Okay. All right. So ikakamilika vizuri.
Kakamilika, ndio imetoka dude kama hilo nalisikia la moto la moto sana.
Sema mkiwa mnasikia vijana wengine hawapo tena kwenye game, sio kwamba labda ni wapo hai lakini hawapo tena kwenye game, yani mnajisikiaje?
Yeah.
Kwa sababu nyinyi bado you still surviving, sio?
Kabisa tujisikii vizuri kwa sababu unaona kabisa kuna vitu tunavikosa kwenye industry.
Yeah.
Upati vitu kama hivyo, upati rap kama hizo, au sio?
Yeah.
Nafikiri wapo, labda sijajua sababu kubwa zaidi, lakini kwa kweli wakiwepo kwenye game mpaka sasa hivi muziki utaendelea kukua zaidi kwa sababu kuna vitu hatuvipati kama hivyo.
Na ndo maana sisi unaona tunajaribu kufanya hizi classic zetu, bado naamini mimi tunaweza tukawatia moyo watu ambao wengine walikufa moyo ambao bado
Mina
Kabisa.
wanaweza kufanya kitu, wana vitu ambavyo vya kufanya kwenye industry na hata wasanii waliokuwepo wakajifunza kupitia wao.
All right.
So tunajaribu kuwaamsha kupitia sisi, ndio maana nilikuwa nasema like wajifunze pia mfano, waone watufanye kama mfano sisi ili wasife moyo. Akikata tamaa nayo ni dhambi.
Yeah, sure.
Wenenda, nilizani mwanzo nimelenga, nimependa forever, kabomoa badala ya kujenga.
Aya.
Wenenda, wenenda, nilizani mwanzo nimelenga, nimependa forever. Mapenzi yetu sio kama vile zamani yalivyokuwa ya furaha tele. Hivi sasa vingi visa viishi kukicha mabara tele.
Oya.
Mapenzi yetu sio kama vile zamani yalivyokuwa ya furaha tele. Hivi sasa vingi visa viishi kukicha mabara. Wabomoa badala ya kujenga. Wenenda, wenenda.
Okay.
Bang mbaya D3 umetushikia
Leo nimewashika pabaya.
Umetushika pabaya
chini.
Leo nimewashika pabaya.
sana.
Umetushikia chini vibaya vibaya.
Baba.
Sasa mnasemaje? Story kama zamani au nenda?
Alafu
Hapo unashindwa uende wapi hapo?
hiyo nenda ilikuwa kama sio kama collab, ila ilikuwa ni wimbo ambao tulifanya kama kundi.
Yeah.
Kama kundi.
Ah.
Tulianzisha kundi linaitwa Dunia ya Tatu au D3,
D3.
D3 ndio.
Yes.
ambao tulimuongeza mwenzetu Squeezer.
Judge.
Kwa hiyo tuliform kundi pamoja na Squeezer na Mandojo,
Squeeze.
Yes.
ikaitwa Dunia ya Tatu.
Ah, okay.
Yeah.
Na tulitaka nia ilikuwa ni kuwakilisha mazingira halisi ya Dunia ya Tatu.
Third world country
Yes. Sema bahati mbaya hatukufanya nyimbo zaidi ya hapa nadhani, lakini ilikuwa lengo lilikuwa ni hilo.
Great idea. Okay, mlifanya hii tu. Kumbe ilikuwa ni nani kabisa, ilikuwa ni project nyingine.
Yes.
Yeah.
Yes.
Ilikuwaje mkali ili kundi likaishia njiani?
Hii project ilikuwa inasimamiwa na Zizu kipindi kile nafikiri.
Hapana, wewe unachanganya.
Au?
Ila hii project ilisimamiwa na wajomba zake wakina K wa kumuita
Sele Coxi, twende sawa.
Mjomba Ko.
Ah, okay.
nilimrusha hata kwenye outro.
Okay.
Yeah, sure, Ko.
Na ni project ambayo itakuwa iwe na mwendelezo, lakini kwa bahati mbaya hawa sponsors ambao walikuwa wanataka kusimamia huu mchongo
Yeah.
tulikaa kikao nao tukateua mtu ambaye tukategemea yeye angekuwa ndo msimamizi wa project. Tukasema huyu kwanza anywe pombe, huyu ndo angetusaidia, yaani huyu ndo atafanya kundi litanoga litaenda.
Kama manager.
Yeah.
Lakini sasa ambaye kwa bahati mbaya ambaye tulimwamini tukampa lungu la kukaa karibu na bosi awe anachukua mpunga tufanye kazi, matokeo yake akafanya ambavyo vitu ambavyo havikuwa sahihi. Kwa hiyo mchongo ukawa kama
Ah, akajinufaisha yeye.
Mchongo kaishia katikati.
afu hela ilitoka ilikuwa ni ndogo, lakini sasa nadhani hakuwahi kushika hela kama ile kwa muda Ule akaona labda ikawaje, matokeo
Ah, see. Akapagawa.
Kaona nyingi sana.
yake mchongo ukawa kama umefeli. Kwa hiyo hata wale sponsors nao waka back down na project ikaishia hapo.
Da. I say. By the way, nafikiri kama kwa hii kazi ambayo mmeifanya, jambo zuri ni kwamba Squeezer yuko kama nyinyi, unajua bado yuko fit sana yani, na ukiachilia look tu, yani yuko fit hata kisanaa yani unamuona kabisa.
Yes. Ah, he still got a good look kabisa, iko mpya. Vocal, George Kasela vocal unajua?
Yeah.
Ala.
Yeah.
Yo magosi teke koko. Unajua Kasela alisikia.
Yeah.
Yes.
So hamuoni kama mnaweza mkafanya jambo kidogo labda na vitu kama hivyo?
Unajua mwisho wa siku Jabir, mawazo kama haya hayajawahi kufa.
Yeah.
Kwa mfano unaona, kwa mfano tumeweza kurudia wimbo Nikupe Nini kupiga video.
Yeah.
That means hii project ya D3 bado iko pale, sema inahitaji mwendelezo.
Yeah. Okay.
So ni kiasi cha sisi kukaa na Squeezer na kujaribu kusema bana, sasa tufanye kazi, turudishe ile kundi, tufanye kitu kikubwa, kwa sababu kweli kiko kina impact na nadhani kingefanyika kitu kikubwa tena na tena.
Okay. All right.
Ni kiasi cha sisi wenyewe kuamua sasa, baada ya project zetu hizi sasa tujaribu kurudisha na D3, kwa sababu kwa sasa hivi tuna project zaidi ya moja ambayo zinaendelea.
Okay. All right.
Lakini hilo ni wazo ambalo pia nilishakuongea sijui na nani, nadhani siku za nyuma. Tukasema tutakaa chini, tutafuta namna, tukae na Squeezer tujaribu kuangalia to move from where we stopped.
Yeah. All right.
Kama tulishia hapa, basi tuendelee kufanya recordings, tuendelee bana kusema kuna D3 na kazi zake zitakuwa za moto sana, kwa sababu naamini combination yetu na Squeezer ni kubwa sana.
Bila shaka. Shout out kwa Squeezer.
G G G G G G. Hey, San Man Dojo ile fiet domokaya Fero. Majani ni majani ya bustani, nikupe nikupe nini mpenzi, nikupe nikupe nini uridhike, nikupe nikupe nini yani, nikupe nikupe baby, ama nikupe moyo wangu usumbue, ama nikupe nafsi yangu uchukue, je, ama nikupe vidani vya dhahabu baby, hamna shaka utapata, lakini singependa wende kwa kule. Hamna shaka utapata, lakini singependa wende kwa kule. Ujue nakupenda, ujue nakupenda, ujue nakupenda, ujue nakupenda. Mapenzi kuvumilia sio kuyumba, wachochea nguo wadai una mimba, jua mapema kulingatia kamba.
Haya. Haya. Haya.